Dozen Selection.
Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Dozen Selection na siku ya leo tumetembea kutoka Mbezi Beach Dar es Salaam mpaka Ukonga Banana, ndipo ambapo makao makuu ya timu ya Wajelajela Tanzania Prisons ambapo inaweka kambi yao hapa jijini Dar es Salaam, ambapo wanakuwa hawapo kule Mwanza. Na siku ya leo nitakuja kuzungumza na afisa habari ndani ya kikosi cha Wajelajela wa Tanzania Prisons Jackson Luka Mwafulango. Naenda kumtafuta tumuone kule. Mambo.
Poa, tuambie.
Poa.
Kwa vizuri.
Ah, umewaka mwanangu.
Masari. Msemaji wa jeshi.
Umeanza sifa mapema sana.
Timu ya jeshi. Timu ya jeshi. Karibu kwetu.
Asante. Twende ndani.
Tunaingia.
Sawa, sisi tunaenda ndani.
Tunaenda ndani.
Yes, mtazamaji wa Dozen Selection, na kama nilivyokuambia tumetoka Mbezi Beach mpaka Ukonga Dar es Salaam kuhakikisha kwamba sisi tunakuja kuzungumza na msemaji la timu ya kijeshi Jackson Mwafulango ambaye ni msemaji katika klabu ya Tanzania Prisons ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Anaitwa Malkia wa Soka Witness Flavian. Takuwepo na Jackson Mwafulango ambapo tutaenda kufahamu mengi kuhusiana na klabu ya Tanzania Prisons ambapo pengine hatuyafahamu. Jackson, mambo?
Tupo fresh.
Unaweza kunisogelea karibu mama, unitenga hivi.
Naweza kusogea kwa aina nyingi, kukumbatia, kusogelea.
Wewe unanitenga.
Tuzungumze.
Mwafulango anaonekana mtu wa Mbeya Mbeya hivi au?
Yeah, mtu wa Mbeya, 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 lakini sijakulia Mbeya in such, lakini kwetu Mbeya.
Ah, yeye ndo wale kila mkila chakula lazima mle na parachichi.
Ni kama ukienda sehemu fulani kila lazima uwekewe ndizi kama ni nyanya.
Mbona nitia wasiwasi?
Sio maisha yetu, tunatembea. Tunatembea, tunaona vitu vingi vinafanyika.
Lakini pia nasikia kwamba nikikosea kitaka kuomba samahani unanipa kwanza chips za buku nyingi ile.
Zabuku utomaliza. Zabuku utomaliza. Mtu laini wewe, zabuku utomaliza.
Tunazungumza na Jackson Mwafulango ambapo tunaenda kufahamu mengi. Sasa mimi nataka tufahamu mambo mengi katika klabu ya Tanzania Prisons. Pengine mimi pamoja na mtu ambaye anatazama hayafahamu. Kwanza, Tanzania Prisons ni klabu ya soka ambayo imeanzishwa mwaka gani?
Yeah, unajua Prisons ni timu ambayo ina historia pana kidogo. Yaani kabla haijaitwa Prisons ilikuwa inaitwa Chuo Ufundi. Na Chuo Ufundi ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa imeanza miaka 80 na. Lakini mara baada ya timu tuseme ligi ya Bongo kuingia mfumo wa daraja la kwanza ndo ikaja ikachange na kuja kuchange kwa Tanzania Prisons, kwa Tanzania Prisons ni mara baada ya jeshi la magereza kuichukua. Yaani kuichukua kutoka Chuo Rwanda, chuo cha ufundi, maana yake kuja kuchange kuifanya iwe timu ya jeshi zima ya magereza. Ndio hapo kuja kutambulika neno Tanzania Prisons Sports Club.
Prisons.
Maana yake kuzungumzia Prisons tunazungumzia magereza, si ndio? Kwa maana yake ndio maana inaitwa Tanzania Prisons Sports Club, maana yake magereza Tanzania. Club yetu imeanzishwa rasmi mwaka 1995. Hapo naizungumzia kwa maana ya jina rasmi ya Tanzania Prisons Sports Club, na ikishiriki ligi kwa daraja la kwanza wakati huo.
Kwa hiyo ina takriban miaka 29 mpaka sasa.
28.
28.
28. Tunaenda 29, yes, tunaenda 29 kwa sababu sisi katika historia tangu imeitwa Tanzania Prisons imeshuka daraja mara moja. Imeshuka 2009 2010. Timu ilishuka, ilishukia Morogoro. 2010 11 haikuweza kupanda. Ilikuja kupanda 11 12. Kutoka hapo club mpaka leo haijaweza kushuka daraja. Kwa hiyo maana yake Prisons ilikuwa tayari kwenye historia ya kushuka daraja, lakini Prisons tangu iliposhuka daraja 2010 ikaja kupanda daraja 2011 12 haijaishuka mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye ligi consistently tangu ambavyo ilikuja kupanda hivi sasa miaka takriban 11. 11 12, kwa maana ilipanda 11 12, kwa maana miaka 12.
Kwa hiyo katika miaka 12 ambao tangu imepanda daraja hamna kombe lolote ambalo ishawahi kuchukua Prison.
Hata kupanda daraja hapo, sema tangu iliposhuka, maana timu ilipanda daraja tangu nyuma, ilikuja ilishuka 2009 2010, ikaja kupanda 2011 12, maana ni msimu ule, sio? Kwa maana yake unazungumzia msimu wa 2011 na 12, kwa maana yake klabu imekaa kwenye ligi kuu kwa muda wa misimu 11 mbele. Klabu ishachukua ubingwa wa Muungano mwaka 1999. Na klabu hii ishawakilisha nchi mara kadha wa kadha, na ni miongoni katika timu za jeshi ndio klabu yenye mafanikio zaidi hapa nchini.
Okay. Kwa hiyo nyie kama Tanzania Prisons mna timu ambayo ni ya vijana, tukimaanisha under 20, under 17.
Yeah, yes, why not? Tuna Tanzania Prisons ambayo inaitwa Small Prisons iko Tanga, tuna Magereza Dar ipo hapa Dar es Salaam, na tuna under 20 nyingine iko Mbeya. Sisi mkuu wa jeshi CDP Mzee Ramadhani Nyamka anasema anataka kuifanya Prisons baada ya miaka miwili mitatu mbele iwe timu ambayo haiingii sokoni kwenda kununua mchezaji. Yaani tunavyomwambia mwalimu Fred Felix Minziro kata raia majeshi Baisaya, tunacheza 4-3-3 huku juu. Manake na kocha wa timu za under 20, kwa mfano Magereza Dar kocha wake wa under 20 ni Shaban Kazumba Mourinho, sio?
Lakini ukizungumzia timu ya Mbeya under 20, kocha wake mkuu ni Sumado. Yaani hao ni mafundi wa mpira wote unajua eh? Mafundi wa mpira. Ukija kule Tanga tuna Small Prisons, ina kocha wake pia ambaye ni fundi wa mpira pia. Maana yetu ni nini? Maana yetu ni kwamba tunakuwa tuna bucha alafu wanyama tunawatengeneza wenyewe.
Aha. Kwa hiyo kila anayecheza labda Tanzania Prisons ni lazima awe labda mwanajeshi, askari?
Mimi raia afu naisemea Tanzania Prisons, timu ya jeshi, sio? Ngoja nikupe siri.
Nimesema anayecheza.
Ngoja nikupe siri moja. Omar ni raia. Unanielewa? Ezekia Mwashinde alikuwa raia kabla hajaenda Ihefu Football Club. Unawachukua mtu kama pale mbele, tumechukua sisi, tumechukua wachezaji wa kigeni toka nje. Tumemchukua Messi toka Cameroon, striker akasaini mwaka mmoja Tanzania Prisons. Tumemchukua Mobeto toka Congo, hatujamtangaza mwaka mmoja. Tuna Joshua Nyatini anatoka Kenya. Club imesajili wachezaji watatu wa kimataifa au ni askari?
Hapana.
Kwa sisi uwezo wako wewe una nafasi ya kucheza Tanzania Prisons. Yaani unazungumzia Tanzania Prisons, unazungumzia timu fulani hivi kubwa ambayo inathamini uwezo wa kila mtu. Ndio timu yetu sisi Tanzania Prisons.
Na mmechungulia nini mpaka msimu huu mkaamua kusajili wachezaji wa kigeni? Maana mara nyingi tumeona wachezaji ambao wanacheza ni wazao.
No, sisi tangia msimu uliopita tumesajili wachezaji wa kigeni msimu uliopita. Tulianza na Joshua Nyantini ambaye alisaini miaka miwili na anamalizia mwaka wake wa kwanza hivi sasa. Lakini hii ndio timu pia ya jeshi ambayo inawafungulia milango timu zingine. Hii ndio timu ya kwanza ya jeshi kwa ajili kocha wa kigeni Patrick Okumu Odhiambo ambaye amekaa Prisons msimu miwili. Na ndio timu ya kwanza pia ya jeshi kusajili wachezaji wa kimataifa kutoka nje ya Tanzania, wakaiga wenzetu ambao sasa hizi wako championship. Lakini kwa nini? Kwa sababu Prisons ni timu ambayo sisi tunasema tunataka tuwe wa kwanza, afu tuwafungulie milango na wengine waweze kuthubutu. Sisi tuna DM. Unajua maana DM? Sio kutumia Instagram. Yaani sisi tuna DM. Maana tuna dhamira afu yaani tunakuwa na dhamira afu tuna matamanio. Dhamira maana yake tunakusudia kufanya kitu, matamanio nataka tufikie sehemu fulani. Yaani tuna dhamira afu tuna matamanio. Tuna DM. Tunatembelea Tanzania Prisons.
Dhamira na matamanio. Sawa. Na huwa mna utaratibu labda wa kuchukua wale vijana ambao wanatoka under 20, under 17 kupanda timu kubwa?
Yeah, nitakukumbusha mchezaji Ibrahim Abraham under 20. Sasa hivi sasa anatakiwa timu moja kubwa za Kariakoo na itakiwa aende tangu disheni kubwa. Katokea under 20. Samson Mwaituka under 20, wanacheza position moja wale. Mchezaji kama Vedatus Mwihambi alitokea under 20, sasa hivi yuko Ihefu. Tumemuuza msimu uliopita akaenda Mtibwa Sugar, sasa kaenda Ihefu. Mchezaji Malcolm Hilu yupo kwenye timu mpaka hivi sasa under 20. Doto Shabani under 20, umeelewa? Goalkeeper Mwakyusa Edward under 20 na akapata kazi ya jeshi akiwa tayari kwenye timu under 20. Nikutajia under 20 wetu ni wengi, yani ni wengi, wakina Michael Ismail mzungu pekee original Tanzania hii katika soka ya Tanzania under 20. Sasa hao ni wachezaji ambao sisi tunathamini vipaji vyao. Ni ngumu kuweza kumfanya mchezaji aonekane kutoka kwenye under 20 kwenye timu kubwa, lakini Prisons tuonekana.
Sasa nyie kama Prison mnacheza kwa tangu mpande daraja tuwahesabie labda kuanzia 2011 12 hamjawahi kuchukua ubingwa. Huwa mnajisikiaje au mna react vipi kuona kwamba mnacheza lakini hamshindani zile nafasi nne za juu?
Unajua kila tumbo ina wakati wake wa kuhitaji chakula. Inaweza kawa asubuhi kataka chai, mchana kataka cha mchana, usiku kataka cha usiku. Kwa hiyo mkuu wa jeshi letu sisi CGP Ramadhani Mzee Nyamka, malengo yake makubwa ni kutaka kuiona timu kwanza inarejea kwenye top 4. Ndio maana tumeingia, tumevuka mpaka nje ya nchi. Hayo ndio malengo, ndio maana sasa sisi tuna DM, yani tuna dhamira afu tuna matamanio. Kwa DM ya mkuu wetu wa jeshi ambaye ndio shabiki namba 1 Tanzania Prisons, ni kuiona Prisons msimu unaofuata, maana yake 23 24, ina maana sasa tunazungumzia 24 25 sasa inacheza mashindano ya kimataifa, maana yake ingawa jamii tucheze. Kwa hiyo tukamchukua mwalimu Fred Felix Minziro kata raia majeshi Baisaya. Tukamwambia mwalimu, tunahitaji kuiona timu hii ikirejea katika zama zile za Tanzania Prisons, kina Oswald Morris Ngonye, Prims Kasonzo, Oswald Henry Morris, wakina Yona Ndabira, goalkeeper kwa kuna Andrew Ntala kichwa anacheza, wakina Dennis Edwin. Yani Prisons ile akina Suma Ado, kina Shabani Mtupa, Shabani Kazumba, Prisons ile akina Magai, unaelewa?
Yes.
Yani Prisons ambayo ilikuwa kuna Chudu anacheza, ilikuwa Prisons ambayo unakuja Mbeya kwa usafiri, unaondoka Mbeya kwa usafiri, lakini ukiwa uko hoi. Yaani unataka Prisons ile irejee. Kwa hiyo mwalimu akamhakikishia, na mwalimu alimuahidi mkuu wa jeshi kwamba Prisons msimu ujao itacheza mashindano ya kimataifa. Tunacheza vipi? Kama mkuu wa benchi la ufundi ambaye ndo anaandaa falsafa, anaandaa timu ichezaje, kamwahidi mkuu wa jeshi, wewe ni nani upinge?
Yes.
Na mkuu wa jeshi dhamira yake ndio hiyo. Ndio maana Prisons kwa kujua kwamba msimu ujao tuko kimataifa, tushaanzisha timu ya wanawake tayari, inaitwa Tanzania Prisons Queens, iko Chuo Rwanda Mbeya.
Yeah.
Yaani Chuo Rwanda Mbeya pale ndo makao makuu ya Tanzania Prisons. Chuo Rwanda Mbeya pale ndo makao makuu ya timu ya wanawake ya Tanzania Prisons, Tanzania Prisons Queens. Tunaenda kushiriki mashindano saizi ya ligi ya mkoa msimu huu.
Target ya club 24 25 timu icheze ligi kuu ya wanawake Tanzania. Kwa maana kwamba msimu huu aende ligi daraja la kwanza kwa kutoka kwenye ligi ya mkoa, afu 23 24 wacheze daraja la kwanza sasa ili 24 25 wawe ligi kuu ya wanawake Tanzania.
Hiyo ni hatua. Na Prison nyie kama nyie?
Tume DM yani tumedhamiria afu tumetamani kuwa huko.
Kwa hiyo mna dhamira ya matamanio.
DM. Kisha unajua nyinyi DM naitumia tofauti sana. Tusikia ni DM, mimi unajua sasa kiko DM. Tuache.
Sisi tukisema DM tunamaanisha ni inbox kule Instagram.
Tuache, tuache.
Hivi nyie mna uwanja yani wa kwenu kama timu yenu?
Sasa jeshi halishindwi hii. Yaani saa hizi nataka nikwambie mimi jeshi halishindwi. Club ina uwanja ICS nani Sai. Ina eneo kubwa sana Sai. Na mkuu wa jeshi, yaani unavyoongea akatoka kuyajibu mkuu wa jeshi juzi. Klabu hii inaanza kutengeneza uwanja wetu wa Sai sasa. Lakini klabu hii inaweza kuwa ndo klabu ya kwanza ya jeshi kumiliki uwanja wake wa mazoezi wa kisasa huko Chuo Rwanda pale Mbeya. Ni uwanja mzuri, kuna hostel, kuna kila kitu. Karibu Mbeya. Najua mnakuja mechi kubwa kubwa, mechi tarehe 3 mwezi wa 10 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba jijini Mbeya. Nikukaribishe pale, utauona uwanja wetu wa Chuo Rwanda pale, alafu nitakupeleka Sai.
Mtakuja.
Tuna uwanja mkubwa ambao target ya club misimu mitatu kutoka mitatu mpaka minne kutoka sasa tutakuwa tunaita Magereza Complex.
Ambapo mtakuwa mnatumia kwenye mechi za ligi.
Why not? Za ligi mpaka kimataifa, tutacheza mashindano ya kimataifa sisi.
Kwa hiyo target yenu kama timu kwa msimu huu hapa ni nini?
Target ya club kama nilivyosema, mkuu wa jeshi kaisha sema anataka kuiona timu yake ikicheza mashindano ya kimataifa msimu ujao. Kwa obviously malengo ya club msimu huu kumaliza top 4.
Na mna imani kubwa na wachezaji ambao mmeongeza katika kuongeza nguvu katika kikosi chenu kuwapatia ubingwa au kumaliza nafasi 4 za juu?
Ndio maana mwalimu kawasajili. Yaani sisi tulichokifanya, tulimtafuta daktari tukamwambia mgonjwa anaumwa. Yeye kampima kajua tiba yake. Kwa hiyo tunamwachia daktari. Daktari ndio kocha Fred Felix Minziro kata raia majeshi Baisa.
Sawa, lakini tuna mchezaji ambaye ni mkongwe katika klabu kama Benjamin Asukile. Pengine klabu kama Tanzania Prisons huwa mna utaratibu labda kwa wachezaji ambao wanahudumu ndani ya klabu muda mrefu, pale ambapo atamaliza muda wake kukaa ndani ya timu, pengine mpatie nafasi ndani ya timu au kumwaga ile.
Nimezungumza mara kadha wa kadha, naomba nizungumze tena.
Yeah.
Benjamin Edward Asukile ni askari.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Ni askari ambaye anaitumikia jeshi la magereza. Hii kazi yake mama yule kwanza ni askari.
Ndiyo.
Lakini kwa hivi sasa kazi yake ya msingi ni ya kuitumikia Tanzania Prisons. Yaani kama unavyokuwa kuna kuwa labda tuchukulie wewe ni mwalimu, kuna kuwa kuna wiki za yako wewe, wiki za mwili. Sasa zamu ya Asukile na wenzie ni kuitumikia Tanzania Prisons uwanjani. Yaani kuwapa furaha wana magereza wote nchi nzima uwanjani na wale watu wanaopenda mpira mzuri kama ulivyo Tanzania Prisons. Akimaliza kazi hii sasa, akatokea benchi la ufundi na hata yeye mwenyewe mpira kitu nguvu za kuisha, unajua kwamba sasa huku bwana nini? Kazi yake mama kurudi kwenda kulinda watu wetu.
Na huwa mna main sponsor achana na wale ambao wanadhamini jezi, yani mdhamini wa ligi.
Yes, Prisons target yetu ni kuifanya timu iende kibiashara. Target kubwa Tanzania Prisons ni kuifanya timu isitegemee jeshi, yaani kuifanya timu ijiendeshe yenyewe. Yes, mkuu wa jeshi anapambana sana. Tumesaini mkataba na wakazi juzi, mkataba wa kit supplier ambao ndo ukiona logo yenyewe ndo hii.
Yeah.
Lakini nikuhakikishie wakati wote kutoka sasa tutatangaza main sponsor club. 2021, 2022 Prisons imetangaza Sokabet kama main sponsor. 2022 na 23 tulikuwa na Silent Ocean. 23 24 kumekuwa kimya. Nafikiri kwa nini? Watu wako jikoni wanapika, kikiiva tutakiibua. Kwa wakati wote tutamtangaza chakula chetu tunaenda kula msimu huu kitu gani. Lakini lazima nikuhakikishie club lazima iwe na main sponsor. Tuna uwezo wa kusurvive bila kuwa main sponsor, lakini kuwa na main sponsor kuna ubora mkubwa zaidi kwa sababu kuna vitu vingi vimepunguzia kwenye jeshi.
Kuna kitu gani ambacho pengine hatufahamu sisi hapa katika klabu ya Tanzania Prisons?
Kitu ambacho hamfahamu, Prisons ni sehemu yenye upendo sana. Yaani hii sio timu tu ya askari magereza, hii ni timu ya kila mtu. Hata wewe nitafurahi ukiwa shabiki wa Tanzania Prisons.
Mimi shabiki.
Yaani ni timu ambayo inakaribisha kila mtu. Yaani Prisons kwanza ukija lazima uwe na moyo wa kupambana. Yaani wewe huwezi kuwa Prisons huna moyo wa kupambana. Huwezi kuwa Prisons kwa una moyo wa kurudi nyuma. Si kwetu tunaamini jeshi halishindwi, jeshi linapambana na halirudi nyuma, na Prisons itapambana kwenda mbele. Kwa hiyo fahari yetu ya kwanza kwa Prisons, kwanza wewe unakuwa ni mpambanaji. Yaani wewe kwa Prisons unakuwa mpambanaji. Hiyo ndio kitu ambacho wengi hamkijui. Lakini kuwa Prisons pia kuna kufanya wewe uweze kukua. Yaani unakuwa. Witi tukikuajiri leo Tanzania Prisons kama ndo mtu wetu aidha tuchukulie wa social network, hizi social media zetu hizi.
Yes.
Obviously ukija wewe kwenye Tanzania Prisons, wewe itakutangaza, sio wewe kuitangaza.
Kwamba ni brand kubwa.
Umekuwa maana yake.
Yeah.
Yeah, una akili sana. Kuja Prisons lazima utakuwa umekua kidogo.
Sawa, na mbona sijawahi kusikiaga ni hata katika ongea zenu sana, labda mna wazo la kuanzisha siku yenu maalum kama ilivyokuwa Yanga, Simba, Azam, Singida.
Sasa wewe ni mtabiri. Wewe ni mtabiri.
Yaani wewe ni mtabiri. Umeniuliza swala kuhusu timu ya wanawake, nimekujibu kwamba tumeshalianzisha. Swala kuhusu uwanja nimekwambia mkuu wa jeshi katoka kuagiza juzi. Swala la udhamini nimekwambia ndio yuko jikoni. Sasa swala la kusema siku yetu, sisi tunakuja na Nyamka Day.
Nyamka Day.
Mkuu wa jeshi anaitwa CGP Mzee Ramadhani Nyamka. Sasa tunachukua ile moja ile, itaitwa Nyamka Day.
Kwa hiyo Nyamka ni kwa ajili ya mkuu wenu wa jeshi.
Si jina tu lile, ni kama leo useme kwamba Witness Day. Sasa hii inakuja Nyamka Day. Ile target ya club na target ambayo tunaifanya kama watu wa marketing na watu wa nini ni kuifanya iweze kuwa mwezi wa 7 tarehe 7 mwakani. Kwa nini? Hakuna tarehe 7 mwezi wa 7 timu yoyote ambayo ina day yao, yani siku yao maalum. Kwa hiyo tunataka kama club hiyo siku sasa inakuwa siku ya kuzindua jezi zetu, tunazindua zile jezi, lakini ni siku ambayo kwa sababu dirisha dogo, dirisha linakuwa limefunguliwa la usajili. Inakuwa ndio siku ambayo tunatangaza rasmi ambayo tunaachana nao. Yaani mwalimu Fred Felix Minzi Lokata leo majeshi Baisaya anatakiwa akae ajue tarehe 7 mwezi wa 7 kuna kwenye Nyamka Day, anatakiwa atoe majina wale ambao tunaachana nao na wale ambao tunaendelea nao bila kuwajumuisha ambao tutawasajili. Breaking news ndio mnaipata hapo.
Hiyo ni breaking news kweli. Na leo dirisha la usajili linafungwa nadhani. Umeniambia kuna mchezaji mmoja ambaye mmemsajili lakini bado hamjamtambulisha. Pengine tutegemee kuwa na surprise ya mchezaji mwingine ambaye mtamsajili mpaka dirisha la usajili ambapo litaenda kufungwa usiku.
Kwanza nikwambia Prisons sasa inasajili leo ndo kudanganya. Yaani si klabu ishafunga usajili, kama kabati ishajaa. Tunachokifanya hivi sasa kama Tanzania Prisons ni kukamilisha taratibu za wachezaji wetu watatu ambao ni Joshua Nyantin toka nchini Kenya, Messie toka Cameroon na Mombeto toka Congo DRC. Hawa watu hawa klabu imeanza kuhangaikia mambo yao ya vibali tangu tulipowasajili, lakini imekuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaamini mpaka dirisha usajili inapofungwa sasa wengi watakuwa kwa sokoni. Kwa hiyo nikuhakikishie klabu haisajili mchezaji mwingine yoyote zaidi ya tulionao, na wala hatutegemei kumwacha mchezaji mwingine yoyote kwa sababu mpaka dakika hii yuko Tanzania Prisons.
Sawa, hapo nimekuelewa.
Tumesajili, labda nikwambie tu, tumesajili wachezaji 33. Sio kama tumesajili wapya, yani timu msimu huu 23 24 na wachezaji 33. Kihimbwa tumemchukua toka Dodoma, yupo unamuona.
Nimemwona Masenga.
Masenga sasa yule, sasa ngoja nikupe historia yake. Masenga yule tulimchukua kwa mkopo msimu wa mwaka 2022 23 toka Mtibwa Sugar. Lakini alikuja Tanzania Prisons akaambiwa unaweza ukavaa gwanda? Akasema ndio afande. Tukamvalisha gwanda. Kwa hiyo Masenga naye ni afande, sio? Ukimwona unamsalimia kwa heshima.
Tutajaribu.
Yupo kijana wetu.
Sawa, tumeona mmeachia uzi mkali kwa msimu hapa. Designer wa timu yenu katika upande wa jezi ni nani?
Ni kijana mdogo wa kiume mtanashati, handsome kidogo, aitwa Kevin Michael Ndawi. Na ndo wanaunda neno wakazi. Tumeingia naye mkataba wa mwaka mmoja kuhakikisha watu mnakuwa smart na uzi wa taifa. Huu ni uzi wa taifa. Prisons, ukivaa jezi ukienda kuoa wewe, kama ulikuwa jona wewe sio handsome utakuwa handsome. Kama ulikuwa ni wa kike unaonekana ubora wake. Alafu kivaa jezi unapata upako moja kwa moja. Huwezi kuvaa jezi ukawa na shida.
Unaweza kuombea hata mkopo.
Huwezi. Sio tu mkopo. Kenda benki kwanza kuuliza unataka nini. Kwa hiyo tumetengeneza jezi nzuri, jezi ambayo unaweza kuvaa sehemu yoyote. Maana yangu ni kwamba hatujaifanya iwe jezi ya uwanjani. Tumefanya iwe jezi ambayo wakaivaa popote. Ikawa kanisani, ikawa wapi unaweza kuvaa. Tulikuwa tunatafuta kwaya yote tuifadhili, tuipe jezi za Tanzania Prisons. Tafutie kwaya, tuwape jezi. Tafutie kwaya, nimetangaza, sasa tangaza rasmi kwenu. Tafutie kwaya ambayo tutawafadhili kwa jezi zetu za Tanzania Prisons za aina tatu. Kwaya jezi nyeupe watavaa siku ya Jumatatu. Unajua maana ya jezi nyeupe, maana yake si ni wasafi.
Yes.
Unaelewa? Maana ya jezi nyeusi maana yake tunawakilisha miili yetu na asili yetu Afrika.
Okay.
Maana ya jezi ya kijani tunazungumzia uoto wa asili waliopo Mbeya. Ile ndio maana ya rangi za jezi za Tanzania Prisons.
Oh.
Uko unafahamu hiyo?
Huwezi kuamini nilikuwa sifahamu.
Basi nimekupa.
Tuangalie, ukitazama ushindani wa ligi kwa msimu huu jinsi ambavyo timu zimesajili, unaonaje kwa msimu hapa labda ligi ukiitazama?
Nimekupa. Ya, kwanza lazima nikiri ligi ngumu, unajua witi. Ligi ngumu, ligi ngumu sana. Na ugumu wa ligi hii ni mkwanja unaotoa Azam Media. Yaani zamani miaka ya nyuma ile timu inatoka wakati kuna 82 Rangers, kuna reli toka Kigoma, kutoka wapi, timu inafika kwenye kituo cha mchezo masaa mawili kabla ya mchezo. Kwa hiyo akifika tu tutafunga hata 10 9. Safari hii kila timu inaweza kukaa hoteli ya kifahari na wakasurvive. Safari hii kila timu inaweza kulipa mshahara kwa wachezaji wake kwa wakati, ikiwemo posho. Kwa hiyo ugumu wa ligi unatokana na infrastructure ambazo timu wanazo. Unaelewa? Yeye inatokana na uwezo ambao timu inazo ndani na nje ya uwanja. Ule msuli ule tunasema wana misuli ya ndani na ya nje ya uwanja. Yaani wanaweza kusajili vizuri na wana uwezo wa kuiendesha timu yao vizuri. Ndio ugumu wa ligi, na ndio maana sasa si ajabu kuona ukapigwa kwako, ukashinda ugenini, ukatoka sare kwako, ukatoka sare ugenini.
Sawa. Na ukiwa kama msemaji, ni changamoto gani ambazo pengine unakutana nazo wewe binafsi Pale ambapo timu inapata matokeo ambapo yanakuwa sio mazuri.
Yeah, dhihaka. Kazi yetu ngumu sana. Yaani unaweza kujikuta umekuwa katuni muda ambao sikutarajia, unaweza kukuta umepangiwa mpaka stuli, unaweza kukuta umewekewa mpaka ngazi. Yaani kifupi ni kwamba huwa tunakwenda mbali zaidi ya matokeo ya uwanjani. Yaani tunaingia kwenye kutoa utu wetu kutokana na matokeo ya uwanjani. Yes, mimi kama mimi nafurahi kwa sababu naona ni kiasi gani tunaumia juu ya matokeo magumu ya Tanzania Prisons. Lakini changamoto kubwa ambayo mimi naipata ni timu yangu kufungwa. Huwa naumia sana kwa sababu unaweza huwezi amini, mimi Prisons ikipoteza mchezo basi wiki nzima sitasikiza michezo. Kwa sababu naona uchambuzi utakuwa unalenga Tanzania Prisons, Tanzania Prisons.
Unaogopa kukuta mnasema vibaya?
Sasa naweza nikachangia afu nikatoka nje ya mada. Kwa sababu naweza nikachangia kimahaba zaidi ya sio mapenzi.
Ulishawahi kumjibu mtu vibaya kutokana labda matokeo mabaya amepata?
Kwanza mdomo wangu mimi wa kistaarabu, mimi naheshimu kwenye utu. Nikujibu vibaya napata nini? Unajua ngoja kitu ambacho mkijui kitu kimoja. Kazi yangu mimi ni kuisemea Prisons vizuri popote. Mimi unavyoniona ndio naiona Tanzania Prisons. Sasa mimi nikiwa muhuni muhuni, sitakuwa timu yangu ya kihuni pia.
Sana.
Sasa mimi ndaje kuongea uhuni kwenye media? Sasa maana yake naiaibisha timu yangu. Nitakuwa sifai mkuu wa jeshi kuniajiri kwa Tanzania Prisons. Nitakuwa haina haja nyinyi kwa ajili ya Tanzania Prisons. Pia nitawafanya hata nyie timu za kijeshi zione nyie watu raia nyie ni wahuni wahuni tu. Unaelewa? Yes, hata askari pia ni raia, si binadamu kama wewe, lakini umeajiriwa mtu ambaye sio askari, si ndio?
Yes.
Ukienda pale kafanye zaidi ya mambo angefanya mtu mwingine. Sasa kama mimi ambaye nimekuwa mfano kwa pale nikaanza kuharibu, maana yake hata wewe kesho witi hawatakuchukua.
Okay.
Umeona Masau kuliga Bwire?
Yeah.
Yes, ni raia. Ana miaka mingapi Ruvu Shooting? Sasa hizi kahamishwa tu mfuko wa kushoto kwenda mfuko wa kulia. Sasa hizi afisa habari JKT Tanzania. Timu ya jeshi ile, kwa sababu timu rasmi ya jeshi ya JKT ni JKT Tanzania.
Yeah.
Ndio maana Ruvu Shooting imeuzwa. Kama hujui imeuzwa Iringa, nakupa tu siri hiyo, ndio kaitangaza kwingine. Kwa hiyo wale sasa wakachokifanya kabisa Masau bwana utabaki kuwa msemaji wetu, baki. Kwa nini? Kwa sababu kwanza akajenga kuaminika. Lakini cha pili anafanya kazi, cha tatu anawaheshimisha. Yaani iwe kuna njaa nyumbani atasema tumeshiba. Iwe kuna mvua nyumbani watu wameloana nje wameloana, ataambia kwetu kuna nyumba ya bati tulikuwa tunasikia tukeleza mvua. Kwa maana yake amewaheshimisha na wanamelisemea vizuri jeshi.
Okay. Na ni changamoto gani ambayo timu kama timu wanakutana nazo zaidi katika mechi za mikoani ambapo mnakuwa mnasafiri kwenda kucheza?
Hakuna changamoto, yani Prisons timu ya jeshi, yani sisi ndio maana halisi ya timu ya nchi nzima. Ile maana inaitwa Tanzania Prisons. Sisi tunakwenda Kigoma tukapokelewa na umati mkubwa kuliko wale wenzetu. Sisi tunakuja Dar es Salaam tunaishi maisha ambayo wenzetu hawawezi kuishi. Yani sisi kila sehemu ambayo mkuu wa jeshi atakuwa anapendezewa, yani amehuiwa timu ikae, tutaishi kama tuko Mbeya. Kwa hiyo sisi hatuna changamoto kusafiri mikoani au kucheza mikoani.
Hamna changamoto ya vyakula, sijui nini?
Tupataje shida ya vyakula timu ya jeshi? Na rasilimali nyingi. Timu ya jeshi, sisi tunakula tunavyotaka, tunalala tunavyotaka. Yes.
Sawa, labda uzungumze na mashabiki na wapenzi wa Tanzania Prisons na waahidi nini kwa msimu huu, lakini pia
Kuahidi nitakuwa na kama vile shehe haya. Lakini cha kuambia ni kwamba target ya club ni kufanya vizuri, nafasi nzuri ije. Nishasema, mkuu wa jeshi ashasema nataka kuiona timu ya kimataifa msimu ujao. Unaendaje bila kufanya vizuri? Kwa acha tufanye vizuri, nafasi nzuri ije. Na msimu huu unaona tumefungwa mechi na Azam. Mimi nimetangaza rasmi kwamba mfungwa ametoka na pingu. Kwa hiyo sasa tunaanza kuisaka pingu yetu. Tunamtafuta mwenye pingu yetu. Aliye mbele yetu ndo atabidi turudishie pingu. Tunaitafuta pingu yetu. Prisons tunakulea afu tunakuelimisha namna ya kuishi. Kwa hiyo sasa kama tumetolekewa na mfungwa mwenye pingu, lazima tuitafute yani. Kwa hiyo jeshi liko mtaani kwa hivi sasa kuisaka pingu yake na mimi nitaikuta Tabora.
Jackson, mimi nikushukuru sana.
Na mimi nikushukuru sana. Kwanza kushukuru kwa muda wako, lakini pili nikushukuru kwa sababu umeona Prisons inastahili watu kuifahamu.
Nashukuru sana.
Yeah.
Sawa, tumezungumza na Jackson Luka Mwafulango ambaye ni afisa habari katika kikosi hiki cha Tanzania Prisons wa Jela Jela hapa, ambapo tumekuja Ukonga Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mahojiano na tumefahamu mengi, ambapo nadhani hata ulikuwa ufahamu kama mwaka 1995 timu hii ya Tanzania Prisons ilianza, lakini ina misimu 12 tangu ipande tena ligi baada ya kushuka katika ligi kuu soka Tanzania bara. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa ukitazama Dozen Selection. Naitwa Malkia wa Soka Witness Flavian, lakini alikuwepo hapa afisa habari Jackson Mwafulango na nyuma ya kamera alisimama J to the world kuhakikisha kwamba mimi na Jackson tunaonekana katika muonekano ambao ni mzuri. Endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja kushare kule YouTube ili tuendelee kuongeza familia ya Dozen Selection.